Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi halafu muda ni mchache. Leo hii tumeweza kuona kuna voice ambazo zinazotapakaa zikimuonesha bibie Zuchu akiwa anamfokea bwana mkubwa Diamond Platnumz, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kutegemea kama Zuchu angeweza kufanya vitu kama hicho. Na leo hii tumeweza kuwaletea baadhi ya vitu muhimu kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni maisha halisia ambayo wanayoyaishi. Unaambiwa hawa watu wakiwa chumbani, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaambiwa Diamond Platnumz anaendeshwa sana na mrembo Zuchu, na ndio maana Zuchu, na ndio maana mama Dangote hampendi kabisa Zuchu kwa sababu kubwa hii hapa. Sasa kutokana na voice ambayo iliyoweza kuvuja ikionyesha bibie Zuchu anamfokea bwana mkubwa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba akifika nchini Tanzania basi atafanya maamuzi ya yeye kuweza kupewa talaka yake na Diamond Platnumz, na yeye aliweza kuzungumza akisema kwamba kuhusiana na talaka basi nitakupatia. Lakini baada ya Diamond kuweza kutamka hilo neno, hapo ndipo alipouamsha moto wa Zuchu na kusema kwamba mwanaume gani ambaye hauna mbele wala nyuma, nimekuvumilia kwenye mangapi, nimekuvumilia kwenye matatizo yako ya kimwili, una matatizo kama yote, lakini bado hujali thamani yangu kwako. Wewe ni mtu ambaye una roho mbaya na hustahili kabisa kuweza kuigwa na jamii. Hivi mama yako anatambua kwamba uko na tatizo ama unataka kitu gani kutoka kwangu? Bwana, voice hizo ndizo ambazo zilizoweza kutapakaa hapo. Nimejaribu kuweza kunakili kile ambacho walichoweza kukiongea bibie Zuchu, lakini unaambiwa kuna maneno makali ambayo hata mimi kuyatamka kiukweli hapana siwezi. Yani hii inahuzunisha na inasikitisha sana kwa mashabiki. Yani watu wengi walikuwa wanaona kama Diamond anampelekesha sana bibie Zuchu, lakini imekuwa ndivyo sivyo, bali Zuchu ndiye ambaye anampelekesha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hili limeweza kuonekana hivi karibuni huko nchini Dubai, na tumeweza kuona Diamond na yeye aliweza kumtamka bibie Zari akiwa stejini akimwambia kwamba anampenda sana na anamhitaji katika maisha yake. Sasa kwa hili tukio bwana, huenda bibie Zuchu ameweza kukasirika na akaamua kuweza kutamka kile ambacho alichoweza kukitamka, kwani wakati wanatamka hayo mambo unaambiwa kuna moja kati ya mfuasi wao alikuwepo, huenda huyo ndiye ambaye aliweza kutapakaza haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Bwana, unaambiwa bibie Zuchu ni mkali sana, unaambiwa na Diamond Platnumz hana kauli kabisa kwa mrembo Zuchu. Bwana, haya ndo mambo ambayo yanayoendelea kipindi hiki, na tumeweza kuona dhahiri shahiri kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anamilikiwa na mrembo Zuchu, na kile ambacho tunachokihisi kwa sasa kwa kipindi cha nyuma sio hivyo kwamba Diamond ndiye ambaye anempelekesha bibie Zuchu kwa kipindi hiki, sio kabisa, ila Zuchu ndiye ambaye anempelekesha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi nikusii kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.